Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Ni Dr. SHARiFU SHARiFU, Tiba Asili Tanzania. Na moja kwa moja huwa nakuleteni masomo na pia huwa nakuleteni vipindi mbalimbali kulingana na matatizo yenu na shida zenu ambazo zinawakabili kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na lengo kubwa ni kutaka kukusaidia yule mwenye tatizo fulani, mwenye shida fulani, mwenye ugonjwa fulani, mwenye kitu fulani, ili kile kitu ambacho kinakutatiza kiweze kupotea. Nanipata vizuri eh? Sasa dawa zipo aina nyingi kweli kweli. Dawa ukiambiwa dawa zipo aina nyingi, mimi nakwambia kila mmea ni dawa. Mmea huu unatumika kwa uzuri, mmea huu unatumika kwa ubaya. Sawa sawa eh? Yaani dawa unaweza kuwa unaitumia kutibu, lakini hiyo hiyo dawa inatumika kukuloga wewe. Unanielewa vizuri? Lakini pili, kuna vifungo. Nikizungumzia vifungo vipo vya aina nyingi. Kuna vifungo unaweza ukafungwa vifungo vya kichawi, vifungo vya kimizimu, vifungo vya mashetani, inamaanisha mizimu, majini, uchawi. Hivi vyote ni vifungo ambavyo vinaweza vikafunga mambo yako. Sasa unaweza ukatumia dawa za kichawi za kuua uchawi usione matokeo, kumbe wakuta tatizo lako ni la kimizimu. Sasa inabidi upate mtu wa kukusaidia. Kama masuala yako ni ya kichawi, utafute dawa za kutoa uchawi. Kama dawa zako ni mizimu, utafute mtu anayejua mambo ya mizimu akutoe mambo ya kimizimu. Kama ni majini, utafute mtu anayejua mambo ya kimajini akukutoe mambo ya kimajini. Tunaelewana? Sasa hizi kalama huwa ziko tofauti katika tiba, sawa sawa. Kuna mtu anaweza jua kutibu dawa za kichawi tu, ukimpa mambo ya mizimu anafeli. Kuna mtu unaweza akajua kutibu uchawi tu, ukimpa mambo ya majini anafeli. Sawa sawa. Sasa hivi vitu vinahitajika elimu. Unakuta labda elimu yake ni ndogo inaweziana na mambo ya uchawi, elimu yake ni ndogo inahusiana na mambo ya mizimu tu, elimu yake ni ndogo inahusiana na mambo ya kimajini. Kila mtu kuna sehemu inakuta kuna kalama imekaliana. Na ndio maana nikufundishe, kuna wataalamu ambao kazi yao kutibu majini, mizimu, majini, sawa sawa. Lakini ukimpa mambo ya dhahabu utatwanga maji kwenye kinu, sawa sawa. Sasa mimi nakufundisha baadhi ya vitu ambavyo huwezi kuvielewa. Vya kwanza ni kuangalia tatizo liko namna gani. Baada ya kujua tatizo liko namna gani, namna gani ya kutoa zile matatizo yako, kama ni nuksi, vifungo. Kuna wengine wanafungwa vifungo na kuna wengine vitu viko katika mwili, unakuta unaoga dawa hazifanyi kazi. Kwa sababu gani? Kuna vifungo ndani mle. Sasa vile vifungo lazima utumie dawa za kutoa kile kitu ambacho kimefungiwa mle ndani, sawa sawa. Kuna dawa nakupa mfano, dawa unaweza ukachukua dawa kama hilo unaona pale mwishoni, na baadhi ya dawa nyingine ukachanganya kwa mtu ambaye kuna vitu amefungiwa na ukataka uvitoe kwa macho yako. Uvitoe kwa macho yako, chukua ile dawa na dawa ile unachanganya zote kwa pamoja, alafu yule mtu anaoshwa katika mwili wake, anaoshwa katika shingo lake, miguu, kila kitu sehemu, yale maji unatia katika beseni, alafu yule mtu yale maji anaoga anatiwa mle, ukishamaliza unatia katika nyungu, unachemsha ile nyungu yako. Ukishachemka ile nyungu, utaenda kutoa vitu vya ajabu ambavyo vitakuwa vimemfunga yule mtu, kama ni pesa, kama ni mawe, kama ni vitu gani, kama vitakataka gani vilivyotumika kufanya uchawi ule, basi vinatoka katika mwili wake na vile nguvu zinaachia, yule mtu anakaa sawa. Iwe ni ugonjwa ulikuwa unamsumbua miaka mingi, mnasumbuka hivi hivi, kunywa hizi, fanya hivi, lazima wakati mwingine vitu vitolewe kwa nguvu. Sasa ukikuta unatumia dawa za kunywa kunywa kunywa, vile vitu vimo havitoki. Ule ugonjwa uishi. Ndio maana ukuta mtu unaona anapona, anarudi vile vile, anapona, mara sikia nafuu, anarudi, kwa sababu kuna kifungo ambacho kimefungwa. Sasa natumika dawa kama hizo, na kama kuna vifungo vingine vizito, ndio mtu anapelekwa katika njia panda. Sasa njia panda kuna jike, kuna dume, sawa sawa. Anaenda katika njia panda, anapelekwa pale kuoshwa, anatafutwa shuka nyeupe, anaoshiwa na baadhi ya dawa ambazo zinatakiwa, au kuku anachinjwa, zile damu kidogo zinamixia katika mle, anaenda kuoshwa kutoa ndagu ambazo ni mbaya, sawa sawa. Na kuna ndagu ambazo za kutoa kwa kutumia minyaa, sawa sawa. Na ndio maana nikasema endelea kunifuatilia katika kufundisha kwamba minyaa, unatafuta mtu ndagu ambazo pia ni nzito, unatafuta minyaa, sawa sawa, zile fimbo za minyaa. Ukishamaliza kutafuta zile, unaenda unatafuta mavi ya tembo, sawa sawa, unatafuta shilingi 500, sawa sawa, zinakuwa nne kama ni mwanaume, kama ni mwanamke tatu, sawa sawa. Alafu unampeleka katika njia panda.
Njia panda unapompeleka pale ndio unaenda kutoa zile laana au zile shida kuanza kuziacha pale. Iwe ni ule ugonjwa ulikuwa ni sugu unamsumbua, vitu vibaya. Ndio maana washauri hela za kuokota njia panda ni hatari kweli kweli. Usijichanganye kuokota katika sehemu hiyo 100, kokota 500, ukaona hela yoyote shilingi 1000, wewe unajibebea. Kuna mtu ameweka mikosi yake, nuksi zake, balaa zake, matatizo yake, wewe unaenda kubeba matatizo, unaenda kubeba shida, unaenda kubeba magonjwa, unaenda kubeba vitu kwa sababu umeokota katika sehemu njia panda bila kuelewa kwamba ni kitu kinakaa namna gani. Na ndugu yangu nakushauri katika vitu kama hivyo. Sasa na ndio maana nakwambia wewe nifuatilie katika masomo na katika vipindi, katika elimu, katika dawa. Dawa mponyaji na Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala. Mtu asikudanganye. Anayeponyesha ni Mungu tu. Dawa zote zipo na kila mtu ana kalama yake ya kukupa dawa ukapona. Unaweza ukatibiwa mwaka sehemu, ukatibiwa siku 3, siku 2 kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na ukapona. Anayetibu ni Allah na inategemeana mkono wa mtu. Mtu anaweza kukupa dawa wiki nenda wapi, mwezi nenda wapi, mwaka nenda wapi, ukaenda siku 2 3, ukapewa siku 3, ukapona, tatizo lako likaisha, ukashangaa kwamba ni kitu gani. Sasa hizo ni kalama za Allah, na mjuzi ni yeye ndio anafahamu kila kitu, lakini mimi nakufundisha hakuna bingwa zaidi ya yeye, yeye ndio bingwa. Dawa zote unazoziona nini, kila kitu, mbwembwe nini, mambo mengi, maneno mengi, lakini mponyaji ni Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala, hakuna mtu mwingine. Huyu atakwambia ni bingwa, huyu atakuwa anakudanganya tu. Yeye ndio anaweza kutatua tatizo kwa sekunde, kwa muda, basi mambo yakaendelea. Lakini mimi nakufundisha baadhi ya vitu uweze kuelewa. Kwa mfano mmea huu ni mmea ambao ukiweza kujua wengine wanaita mkia wa fisi, wengine tunaita somba somba. Hivi vijiti bwana ni vijiti vizuri sana, pia vinakusaidia katika mtu usiweze kupata ajali. Tafuta kijiti hichi, chomeka katika vitu vyako sawa sawa. Lakini cha pili, mmea huu ni mzuri katika biashara kuchoma au kudekia sawa sawa, na pia unaingia katika kinga. Mmea ni mzuri sana, nimeamua nikuonyeshe, na tuna dawa yetu ya kauli moja. Hii dawa utampigia mtu simu ukitaka kumtongoza, ukitaka kuongea naye jambo msikilizane kwenye simu na mdai, basi unatumia dawa hii. Ni dawa nzuri sana inshallah. Lakini mimi leo nimewaleteni machache na masomo kawaida kunifuatilia na kuzidi kupata faida inshallah. Endelea kunifuatilia katika vipindi vijavyo.